You're right on time for Citizen Planet. And on a normal day, wild animals like monkeys thrive deep in the forests. But in Samburu County, residents of Wamba Market are now sharing their spaces with them. Locals say the monkeys, once content with scraps from trash bins, are now raiding homes in search of food. Many believe the surging monkey population in the town is driven by food shortages in the forests, a situation blamed on climate change and human activity. Our reporter Susan Ndunda has more on Citizen Planet tonight.
As you enter Wamba Market in Samburu County, you are greeted by sights of vervet monkeys roaming freely, completely unbothered by human presence. The animals, once strictly forest dwellers, have now turned Wamba Town into their playground, darting from one roof to another as they forage for food. Away from the bustle of the market is another unsettling scene. Here, monkeys can be seen begging for food at people's homesteads, sometimes even sneaking into kitchens or disturbing patients at the Wamba Mission Hospital. Anderson Kitsao, a resident of Wamba, is counting his losses after monkeys broke into his house and made away with a cake he had prepared for a client.
Shanibebea keki hapo ikiwa ni ya customer 1 kg, wakaenda nayo. Keki ilikuwa ya 1600, ikabidi nika replace na nyingine, nikapika nyingine. Lakini walikuja kuingia kwa plot, wakaingia na juu, wakabeba keki wakapita nayo na juu. Sasa nilipofika mimi nikapata keki imeenda. Kung'ang'ana ng'ang'ana, unajua wale wakinini kama wanagawana gawana wakienda tu. Sasa sikupata nafasi ya kusaidia hiyo keki, ikaenda tu.
He says the monkeys have grown so accustomed to eating leftovers that they no longer stay in their natural habitat.
Huwa anatokea karibu mara tatu kwa siku. Sana sana mida ya asubuhi hapo, kama pengine kwa mfano mimi mwenye niko na biashara yangu ya kupika makeki hapo, nikishatoa vitu zangu hapo nje, unapata ndo wao wamekuja na ni wengi. Wakifika wanaweza beba hata hizo masufuria za nini za kupikia makeki waende nazo.
Mama Margaret, also a resident here, shares the same tale of struggles. The monkeys are turning everyday life into a battle.
Na wakisharudi unakuta mara mingi kwa manyumba usiku wanapiga kelele kama saa 12 maanza kusongwa manyumba kwa, unakuta kila mahali imejaa kelele. Na ukisita ikiwa kuna tu uko na kitu kama shamba, unakuta kwamba wameingia ndani, wanaingia kama mbuzi. Unakuta kwamba wamechuna hii, wamechuna kama ni mahindi wamechuna yote, kama ni kunde wametoa mbegu, wanazitoa mbegu zote, kama ni maharagwe wametoa yote, kama yani hakuna chochote kile unaweza panda sasa hapa na usema kwamba utafuna.
The sick in the hospital are not spared either. When she was admitted to the Wamba Mission Hospital, she says monkeys would sneak into the wards through the windows and steal food meant for patients.
Wakati ingine tulikuwa kule misheni, walikuwa wanakuja, unakuta sasa chakula hata pengine ni mgonjwa hajiwezi. Unakuta kwamba wameingia na wamenyakua ile chakula. Sasa unakuta mgonjwa amekaa tena bila chakula. Maana wakati hata mimi nilikuwa hospitali. Unakuta wakati mwingine wanakuja, unajua ni binadamu tu, wanakuja wanafungua, wanatoa, wanaenda.
Siloan Lenkadero, who was born and raised in Samburu, says the monkeys moved into Wamba after their natural habitat was degraded by human activity, a change she believes has also been fueled by the effects of climate change.
Kiangazi yenye ilikuwa kubwa sana, ndo hawa nyani wakakosa kenye watakula huko kwa msitu, iliisha chakula chao ziliisha huko, ndo maana wakaamua kuja kuitafuta hapo kwa town kana watu at least ndo wapate ndizi ama chafu chafu tu kidogo, mandazi, ndo wakaamua kuja kukaa sana watu.
According to him, the monkeys have now grown so used to living among humans that it will be difficult for them to return to the forest.
Wamekuwa tu kama chokora tu wa town, kuingia ma dustbin, kutoa kutoa chokora tu, wakaonja kuna kasukari kasukari, kaona kuna utamu mahali.
This invasion of vervet monkeys in Wamba town is not just a local headache. It is a warning sign of wider climate change and habitat loss. It highlights the growingly thin line between wildlife and human coexistence, as researchers warn that deforestation remains a major threat to global biodiversity.
Climate change is supposed to have negative impacts through prolonged droughts, heat stress, and that is going to affect the food availability of the food resources for the primates. If that happens, then you find that natural habitats that are supposed to take care of the primates efficiently, they can no longer do that. And the animals will be forced to move to marketplaces where there are garbages.
Recent research shows that rivers in Samburu are drying up, forcing the vervet monkeys to flock into markets and human settlements in search of water.
The rivers are drying, and primates like the De Brazza's, even baboons and vervets are water dependent. If they can't find water in their natural habitats, definitely they will flock in markets, in people's settlements to look for water.
And as residents of Wamba search for a lasting solution, the growing presence of vervet monkeys stands as a clear reflection of how human activities are impacting biodiversity.